Jambo TV, na mara zote tumekuwa tukikutana hapa kwa ajili ya update mbalimbali zinazohusu masuala ya siasa, jamii na uchumi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mijadala yetu kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiangaza masuala hayo kwa undani wake na kutazama nini hasa ambacho kinazungumzwa ama kilichochukua nafasi. Ukizungumza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mahususi Tanzania bara, jambo kubwa ambalo linazungumzwa hivi sasa ni zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Joto limekuwa kubwa kuelekea Novemba 27 ambako mitaa itakwenda kupata wajumbe wapya wa kamati wa mitaa, wenye viti wa mitaa, wenye viti kwenye halmashauri za miji midogo, lakini kama itoshi wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, bila kusahau wajumbe katika halmashauri za vijiji. Joto limekuwa kubwa, vyama vya siasa vimekuwa vikipigana mikumbo kuhakikisha kwamba kila chama kinatengeneza historia yake. Lakini hata hivyo, kuanzia Novemba 8 ambako ilikuwa ni siku ya uteuzi wa wagombea na kutoa waraka kwamba nani anaruhusiwa kupita, nani anaruhusiwa kupita, nani haruhusiwi kupita, kumekuwa na malalamiko makubwa sana kutokea vyama viwili vikuu vya upinzani hapa nchini, kwa maana ya Chadema, ACT Wazalendo na vyama vingine vya upinzani. Tunaheshimu uwepo wa vyama vyote, lakini tunataja Chadema pamoja na ACT Wazalendo kama vyama kiongozi kwenye upande wa upinzani, na wao wanasema ya kwamba zaidi ya 60% ya wagombea wao kwa kiasi kubwa wameenguliwa katika maeneo mbalimbali. Jana tumemsikia John Mrema akitoa tamko la chama hicho, na leo Dorothy Semu kwa upande wa ACT Wazalendo amezungumza na wanahabari akieleza msimamo wa chama hicho. Sasa mitandao ya kijamii imekuwa ikiandika masuala tofauti, wadau mbalimbali wa masuala ya haki, demokrasia na masuala ya uchaguzi kwa ujumla wake wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kuna chapisho nimekutana nalo na nitakusomea ama kunukuu kile ambacho kimeandikwa na Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Huyu ni askofu wa kanisa la Moravian la Uamsho hapa nchini. Askofu Mwamakula yeye ameweka waraka mrefu zaidi ambao ni kama ameutuma kwa serikali, ameutuma kwa chama tawala kwa maana ya CCM, lakini ametuma pia kwa mamlaka inayosimamia uchaguzi, na hapa ni moja kwa moja ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nikimnukuu anasema, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amani ya Bwana iwe kwako. Pokea salamu za heri kutoka kwetu sisi tulio askofu tusimamao mbele yako katika zamani hizi kwa ajili ya kusema dhamira ya dhamiri ambayo dhamira yetu haiojiwi na haipingwi na binadamu yeyote. Mheshimiwa Rais, leo tunakuandikia kuhusu mambo ambayo yako wazi kikatiba, lakini kwa kuwa baadhi ya watu walioapa mbele ya rais ili kuilinda katiba na wengine ambao wametakiwa kusimamia, kutenda na kuyatimiza majukumu yao kwa mujibu wa katiba, wameamua kwa makusudi kuidharau katiba, hivyo kusimamia, kutenda na kutimiza majukumu yao kwa utashi na maelekezo yaliyo kinyume na katiba yetu. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, taasisi ya urais ndiyo pekee iliyobaki ambayo askofu tunaweza kusemezana nayo, kwani tunaamini kuwa inayo hofu ya Mungu juu ya wakfu wa katiba. Hasa ni kwa sababu ya Mungu alitumia katiba hiyo ili rais aliyepo alikalie kiti cha urais, ingawa kulikuwa na nguvu kubwa ya kutaka kumzuia asiwe rais. Mheshimiwa Rais, tunataka usikie malalamiko, masikitiko, kilio, chuki na huzuni kutoka kwa wananchi na wapiga kura juu ya kile ambacho Wizara ya TAMISEMI ilifanya tarehe 8 Novemba 2024. Ama TAMISEMI ilielekeza kuengua wagombea wote wa upinzani walioomba kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2024. Au TAMISEMI imetekwa nyara na kikundi cha watu kinachofanya uhuni huo na kuengua wagombea kwa sababu na maslahi ambayo hayako wazi. Baba Askofu Mwamakula ameendelea kusema kwamba waenguliwa zaidi ya 95% ni jambo la kushangaza sana, na hao walioachwa ni kwa sababu mazingira ya mitaa hiyo hayakuruhusu waenguliwe, waliogopa kufanyiwa fujo. Lakini pia kuna watu wachache walikaidi maelekezo. Wengine walioachwa ni wale ambao waliona ama wasingeshinda ama waliachwa wajumbe ambao wasingekuwa na nguvu katika serikali ya mtaa yenye mwenyekiti kutoka CCM na kadhalika. Mheshimiwa Rais, yaliyotokea jana yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbili au sio vinginevyo. Ama hayo yalifanyika kwa maelekezo maalum kutoka kwa rais mwenyewe au TAMISEMI ndio imedhamiria kumhujumu na kumchafua rais kiasi hichi. Mheshimiwa Rais, yaliyotendeka hayawezi hata kidogo kumpa sifa rais ndani na nje ya nchi, na ziada ni kuwa wananchi watazidi pia kuichukia serikali inayoongozwa na CCM ambapo wewe ndiye mwenyekiti wake na rais wa Tanzania. Miezi michache kabla Mzee Kinana hajajiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara, tulikutana katika mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo na tulipata fursa ya kuteta juu ya sheria za uchaguzi na miswada iliyokuwa ikibishaniwa. Mheshimiwa Kinana alitueleza sana juu ya adhma na dhamira ya rais kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utakuwa huru na wa haki.
Hii ilitutia moyo sisi ambao kila wakati tunafanya kazi ya kuwatuliza wapinzani wanaohisi kuumizwa. Mheshimiwa Rais, katika nchi yoyote ambayo upinzani ukihujumiwa lakini haichukui hatua za ziada zenye kutumia nguvu kudai haki zao, sio kwa sababu hawawezi, bali ni kwa sababu Mungu anaweza kuinua watu wa kuwatuliza na kushauriana nao juu ya njia za kudai haki kwa amani na kwa misingi ya katiba yao. Lakini sio mara zote watu wa aina hiyo watakuwepo na pia watasikilizwa. Na ikifikia hatua washauri ana hasa wanaoshauriwa upinzani wa kutotumia nguvu wakiachwa kusikilizwa, inakuwa shida kubwa zaidi. Ameendelea kusema ya kwamba tulipokutana kwa maana ya Askofu Bagonza, Fadha Kitima na Askofu Mwamakula na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa majira kama haya mwaka jana jijini Dodoma, alitueleza juu ya dhamira njema ya rais na tulishiba na tukaondoka na matumaini. Sisi wengine tulijitahidi kusaidia dhamira hiyo njema ili idhihirike kimatendo zaidi, kusudi taifa letu litoke katika mkwamo wa kisiasa wa miaka ipatayo 9 sasa. Kama hiyo haitoshi, 4R za Rais Samia nazo pia zilileta hamasa na matumaini mapya, hivyo kuifunua zaidi nadharia ya dhamira hiyo njema, ingawa sisi wengine tuliwahi kuhoji kama hao wateule wa rais walizielewa hizo 4R, kwani wengi walitenda kinyume na walichokisema. Mheshimiwa Rais, makusudi ya kuhujumu mchakato wa uchaguzi huu yalianza kujitokeza tangu mwanzo, kwani hakuwepo uwazi katika kuanzisha mchakato, ubaguzi katika kuwateua watoa elimu ya mpiga kura, na pia kulikuwa na uhuni wa wazi katika zoezi la uandikishaji, kwa sababu kulikuwepo malalamiko ya kuandikisha marehemu, watoto na hata watu wasiojulikana maeneo husika. Viongozi wa upinzani ambao walihoji uhuni huo walikamatwa na jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, Waziri wa TAMISEMI jana amesema wasioridhika na uteuzi wakate rufaa, lakini inajulikana kuwa pamoja na malalamiko mengi wakati wa zoezi la uandikishwaji kuwa wazi katika mitandao ya kijamii, waziri mwenye dhamana hakuwahi hata siku moja kukemea hujuma, na hata yeye mwenyewe au wasaidizi wake hawakuwahi kutoa maelekezo ya wazi ya kurekebisha. Ilitarajiwa kabla ya kutoa kauli ya watu kukata rufaa, ilibidi waziri wa TAMISEMI atoe kauli ya kukemea uhuni uliofanywa na watu wake huku chini. Lakini hii ni aibu kubwa kwa wasimamizi wasaidizi kudharau mchakato huu wa kikatiba. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, sisi Askofu Mwamakula tunajisikia msukumo wa kusema kwa dalili za kuitumbukiza nchi yetu katika machafuko zimeanza. Tena zimeanza kutoa harufu, na sasa mtu anaweza pia kuzigusa kwa mkono yake mwenyewe, kwamba kuna watu wamejawa kiburi cha kuwa na madaraka na hivyo hawajali jambo lolote na kuwa wako juu ya mtu yeyote, na hawawezi pia kuchukua ushauri wa mtu yeyote, na pia hakuna mtu yeyote atakayewakemea. Inaonekana wazi kabisa watu hawa hawajaona funzo kutoka kwa timu ambayo pia ilijinasibu kuwa haifungiki, lakini ilikuja kudhalilishwa. Mheshimiwa Rais, nchi inafikia mahali ambapo wateule wa rais hawajali kelele za wapiga kura kwa sababu ya kutegemea nguvu ya vyombo vya dola. Inakuwa imeanza mwanzo, lakini mwisho wa safari upo. Nasema tena, mwisho wa safari upo, na kama haijafikia katikati ya mwanzo wa safari, basi mwisho wake unaelekea ukingoni. Lakini uzoefu huonyesha kuwa hakui na mwisho mwema kwa viongozi na watawala, ingawa wananchi huumia zaidi. Sisi askofu tunaona wajibu wetu kumtia moyo rais ili akumbuke alikotoka anapotazama kule anakoelekea, kusudi aweze kulivusha taifa hili kwa heshima na utukufu mwingi. Kinyume cha hayo ni aibu, fedhea, kilio, majonzi na hata pia mahangaiko yanayokaribia sisi sote wa Tanzania. Je, nini kifanyike ili heshima na uadilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 virudie tena? Hii ndiyo kazi ya washauri wa rais, waaminifu na wakweli kwenye kufanya maamuzi. Kwa TAMISEMI kurejesha wote walioenguliwa kutasaidia, lakini kuondoa pia maelekezo ya kutaka kukibeba CCM katika uchaguzi itakuwa ni tiba zaidi. Katika jamii na nchi zinazojali maoni ya wapiga kura na wananchi wake, tusingehitaji shinikizo la askofu, kwani kwa mambo yaliyotokea ni ya kikatiba zaidi. Waziri mwenye dhamana angeshajiuzuru kwa ajili ya kulinda heshima ya serikali yake. Tunayasema haya, Mheshimiwa Rais, sio kwa sababu ya wivu au chuki kwa mtu au watu au kikundi cha watu, la hasha. Sisi tunayasema haya kwani tunaamini kuwa tusiposema wengi wataogopa kusema. Ole wetu sisi tukinyamaza na kumficha rais. Ni matumaini yetu kuwa waraka huu utafikia katika masikio ya washauri wa rais walio na unyenyekevu wa kuiona hofu na tahadhari ya Askofu Mwamakula.
Ni matarajio yetu zaidi pia kuwa Mheshimiwa Rais atapata fursa yeye mwenyewe kusoma na kutafakari maudhui ya waraka utokanao kwetu sisi askofu tulio wadogo sana miongoni mwa askofu wadogo. Ni sehemu ya nukuu ya andiko la Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, askofu mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania.